Diamond popote na ana haki ya kusema kwamba yule mnayomuona Harmonize mimi ndo nimemtoa. Hiyo ni haki yake Diamond. Kwani uongo? Kwani ulikuwa unamfahamu Harmonize badala hapo? Badala ya Diamond kumtoa? Ulikuwa mfahamu Rayvanny? Ulikuwa umjui? Yaani bora hata Rayvanny alikuwa tip top. Harmonize ndo kabisa asiseme chochote. Yaani unatakiwa kuheshimu, ni kuheshimu tu. Siku zote sikio haliwezi kuzidi kichwa.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTVTanzania. What's good? What's good?
Unadhani game ya muziki imebebwa na nani hii miezi kadhaa hii, mwezi wa kwanza mpaka wa saba sasa hivi?
Nafikiri watu wamepeana nafasi hapo. Yes. Alikuja Harmonize Single Again iliteka watu, mpira ukapinduka. Umenielewa? Ikaja kwa Nandy da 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 da, da na Alikiba ikampindua Harmonize, mpira ukapinduka tena, ikaja kwa Lavalava tajiri kapindua meza, mpira ukaangukia kwa Diamond Platnumz. Nafikiri mpaka sasa hivi ni yeye, japokuwa miongoni mwa ngoma kali huenda Komasava imeifunika, lakini miongoni mwa ngoma kali inaitwa Sensema, sijui Sensema.
Ya, hii ya Rayvanny na Harmonize.
Bonge la ngoma bro. Yani trust me. Yani bonge la ngoma. Yani Senseme kisiki kwanza haichoshi. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yani Senseme ni bonge la ngoma, lakini namna ambavyo Diamond anawapiku watu kwenye promotion. Namna ambavyo Komasava imekuja kwenye promotion. Hapo sasa ndo utaiona Senseme si kitu. Lakini kwa mtu ambaye anasikia mziki, Senseme bonge moja la ngoma. Mtu mimi naipenda. Yaani mimi kama mimi naipenda. Yaani miongoni mwa ngoma ambayo naikubali vibaya mno. Ya, lakini kwa sasa hivi soko limeangukia kwa Diamond Platnumz. Komasava imeenda sana kimataifa, international imeenda sana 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 sana. Yes.
Kabla Chris Brown hajafanya challenge ya ngoma ya Komasava, huu mji Sensema ilitawala sana.
Vibaya mno.
Sawa. Hivi Chris Brown ndo ameizima Sensema?
Nafikiri sio kuizima, ni upepo tu umebadilika. Ukiangalia Chris Brown ni msanii wa dunia. Sio tu wa taifa, ni msanii wa dunia. Kwa hiyo miongoni mwa kitu ambacho amewapiga, yani mziki kama mpira. Sio, umenielewa? Yani ukizibaa kidogo watu wanachukua mali, wanapeleka mbele, wanaweka goli, watu wanaleta kati hapo. Ya, kwa hiyo kilichofanyika hapo ni kupigwa tu bao. Piga bao la kisigino Harmonize pamoja na Rayvanny. Lakini mwisho wa siku bado tu Sensema itaendelea kuwa ngoma kali. Ya, yani licha ya Komasava kuwa miongoni mwa ngoma ambayo ina Kimbiza kwa sasa na imeenda sana international, lakini still bado Sensema ni ngoma kali sana.
Kimbiza.
Yes, yani binafsi naipenda. Yeah.
Sensema nani ameua mle ndani kati ya Rayvanny mwenye ngoma au Harmonize ambaye kashirikishwa?
Haujasema mpaka useme na utasema. Yaani da, nafikiri kila mtu ameperform vizuri na ndio raha ya kukutana wajuaji. Yes, yani ukifanya kitu na wajuaji basi huwa kinatoka kitu kizuri. Wale ni wale wamefanya kazi nzuri, wote wamepambana kwa namna moja ama nyingine, wamefanya kitu kizuri. Yeah, kwa hiyo Harmonize ameua, Rayvanny ameua, kila mtu kwa nafasi yake, lakini mmoja ni miongoni mwa ngoma kali sana.
Kumekuwa kuna maoni kwamba Rayvanny na Harmonize kuungana kwao ndo kuzimwa kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo Flava. Hii imekaaje kwako KAYMZIWANDA?
Hawawezi.
Eh?
Hawawezi. Kumzima Diamond? Hapana, hawawezi. Hawawezi kwa sababu wale ni watoto wa Diamond Platnumz. Wametoka kwenye kitovu cha Diamond Platnumz. Wametoka kwenye mgongo wa Diamond Platnumz. Ya, siku zote sikio alizidi kichwa. Kaka, yani ukitaka kujua angalia Sensema ilivyokuwa kali, afu wewe angalia Komasava ilivyoenda international. Ndio unaelewa kwa maana sikio haliwezi kuzidi kichwa. Baba ni baba tu. Kikubwa waendelee kumheshimu. Haijalishi mangapi wamepitia, wamefanyana nini, lakini bado watu wataendelea kusema Diamond Platnumz amemtoa Harmonize, amemtoa Rayvanny. Japokuwa neno la kumtoa Harmonize ni kama halitaki, lakini Diamond popote atakapoenda atasema tu kwamba nilimtoa yule pale. Ile ni nembo ya Diamond Platnumz. Huo ndio ukweli. Hawezi kubishana na ukweli. Yes, yani yeye ataukataa, ataongea anavyojisikia, lakini hawezi kukataa.
Diamond popote na ana haki ya kusema kwamba yule mnaomuona Harmonize mimi ndo nimemtoa, hiyo ni haki yake Diamond. Kwani uongo? Kwani ulikuwa unamfahamu Harmonize badala hapo? Badala ya Diamond kumtoa? Ulikuwa mfahamu Rayvanny? Kwa mjui? Sio uongo, taifa zima linajua Harmonize ametolewa na Diamond Platnumz, Rayvanny ametolewa na Diamond Platnumz. Kwani huo ni uongo?
Kwamba Diamond anatamba sana, nimemtoa.
Sio anatamba, ni haki yake. Alitumia fedha zake na nguvu yake, akili yake, maarifa yake kumfanya Harmonize sasa hivi tunamfahamu. Licha kuwa ana lebo yake na maisha yake, lakini chanzo na source yote imeanzia kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo anapaswa tu kuheshimiwa kwa namna moja ama nyingine.
Simba
Yaani kubali ukatae ni hivyo. Ni sawa sawa tuna ubaya ubwela. Kwa hiyo watu inabidi tuwaelewe. Yaani Harmonize sawa, inawezekana afurahishwe na hiyo neno ya kula nimemtoa, nimemtoa. Lakini sasa atafanyaje nani kweli? Eti ndugu yangu, ungekuwa ungefanyaje?
kweli ukweli usiofichika.
Usiofichika, taifa zima linajua. Sasa mtu ameuliza swali la Harmonize kumtoa asijibu. Eti kwa sababu tu eti waja atasema oh, unasema kila saa. Ni kweli sasa, kwa nini watu wasiseme? Kwa hana pa kutokea ndugu yangu Harmonize. Akubaliane tu. Amemtoa kweli, amemtoa, kwani uongo? Shida iko wapi?
Jamani, nimesikia hayo maneno kutoka kwa KAYMZIWANDA jamani.
Ni kweli. Na mimi nakiri ni kweli na Diamond ana haki. Ya, hata ulizwe hata ongelee mara 100 ni haki yake.
Nimemtoa Harmonize mimi.
So Harmonize tu, nimemtoa Harmonize, nimemtoa Rayvanny wote. Tena Harmonize ndo kabisa. Yaani bora hata Rayvanny alikuwa tip top. Harmonize ndo kabisa, asiseme chochote. Yaani anatakiwa kuheshimu, ni kuheshimu tu. Siku zote sikio haliwezi kuzidi kichwa.
Ni kweli kwamba sasa hivi mwanamuziki Harmonize, kwamba Harmonize ameshampindua Diamond kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Namba zinaongea kaka. Kwa kipi?
Rekodi ya ngoma, lakini pia kuna tuzo ambazo Harmonize alinyakua Marekani, zile tuzo tatu na akapewa ile kofia ya crown,
Nafikiri kwa swala la tuzo za Diamond ana tuzo nyingi. Ashachukua chukua tuzo. Yaani kumpindua nafikiri yani kukaa juu yake. Bado awe. Namtaka radhi Diamond Platnumz. Bado.
kwamba ile namba moja Diamond,
No, bado. Hawezi. Yaani sio hawezi, anaweza akaweza labda huko baadaye, lakini kwa sasa bado.
kwamba sasa hivi Harmonize hajampindua Diamond.
Sasa kwa kigezo gani kaka? Leo nipokee simu za watu.
Simu za wateja zinaingia bwana. Huyu ni dalali wa bodaboda hapa Tandale kwa tumbo, kama mnavyoona hizi ndio bodaboda ambazo KAYMZIWANDA amekuwa dalali sasa hivi anadalalia hapa. Zipo bodaboda mpaka za 900,000, milioni, 1,300,000 na 200,000. Jamani, hizi bwana tangu KAYMZIWANDA awe dalali kwenye hizi bodaboda anasema kwamba hajawahi kupata malalamiko yoyote.
Kamilika.
Nimeona huko na nimekukuta pale ndani huko na mshikaji mmoja, na yeye bwaje hapa kidogo tuzungumze.
Sio njoo bwana.
Bwana CEO njoo bwana na wewe uzungumze kidogo kuhusu hizi pikipiki ambazo mnaziuza hapa.
Ndio wetu huyo.
Huyu ndio CEO.
Kijana mwenzetu tunapambana.
Bwana, hongereni sana. Naona huko na KAYMZIWANDA mnafanya kazi ya kuuza pikipiki ambazo tayari zimekwisha tumika. Hongereni sana.
Asante sana, asante sana.
Labda bei zikoje hapa ili watazamaji wa PTVTanzania wanaweza akavutiwa na wao siku moja akaja kunyakua pikipiki kadhaa hapa?
Pikipiki zetu ni za bei rahisi na ni nzuri na ziko full document. Tunahakikisha mteja anapata kitu ambacho roho yake inapenda. Pikipiki zipo kuanzia 700,000 mpaka milioni 2. Kwa hiyo tunampa mteja kitu ambacho kinalingana na pesa yake. Yeah, ila ni pikipiki iko safi, full document, safi.
Okay, tangu mwanze kuuza hizi pikipiki labda kuna changamoto yoyote ambayo mmeshaipata?
Changamoto zipo ndogo ndogo, lakini huwa tunadili sana na kuhakikisha pikipiki imenyooka katika vibali. Yeah, tunahakikisha pikipiki iko safi na salama na unamuuzia mtu chombo ambacho kimenyooka. Yeah. Lakini kusema changamoto kubwa kivile hapana, kwa sababu tunahakikisha usalama wa chombo kiko safi, na ikibidi pia hata mteja akiwa vizuri tunambadilishia mpaka umiliki. Yeah, ili pikipiki au chombo kinasoma katika umiliki wa mteja anayechukua sasa. Kwa hiyo hapo kunakuwa hakuna maramishi, kwa sababu chombo kinakuwa kinasoma katika jina lako au umiliki wako.
Sisi tumenyooka kwenye biashara yetu na ndio maana unaona hatuifanyii uchochoroni, tuna ofisi ambayo imekamilika kila kitu. Kwa hiyo tuko hapa, tuko vijana wengi, lengo na dhumuni kuhakikisha kila mmoja anapambana kuhakikisha kwanza tunakuza brand ya ofisi yetu, Watu waitambue vizuri, lakini pia tunahakikisha kwamba ofisi yetu haingii dosari yoyote, kwa sababu hapa nilipo mimi ofisini, hata nikiuza pikipiki mkoani, mimi ni mtu pekee ambaye ni rahisi kupatikana. Ya, kwa hiyo binafsi nahakikisha pia tunajadiliana kabla ya kufanya chochote, tunahakikisha pikipiki ikitua hapa ina kadi original, pikipiki ikija hapa ina vibali vyote, ina vitambulisho vyote, na tukikusafirishia tunakusafirishia pikipiki ambayo imekamilika. Kwa hiyo tunashukuru Mungu hatujawahi kupata changamoto kwamba mtu amepelekwa pikipiki labda kadi ni fake na nini. Tupo yakinifu kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kwenye mstari wake.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody, it's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTVTanzania. What's good? What's good?